Ni mengi yanaendelea sasa hivi social media kumhusu Aunt Ezekiel. Utakumbuka siku sasa hivi karibuni kumekuwa kuna uvumi wa yeye kuwa ameachana na Mose Iyobo. Unafahamu Mose Iyobo ni baba watoto wake na wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Sasa uvumi huu umekuwa ni mkubwa na hapa katikati zikazuka tuhuma ya kwamba Aunt Ezekiel eti alikuwa anatoka na mpiga picha wake. Baadaye ikaja kujulikana kwamba haikuwa serious na nini kutokana na vile vitu ambavyo wao wenyewe wameweza kutuonesha social media. Kwa sababu baada ya mpenzi wa yule photographer wa Auntie kulalamika kwamba Auntie anamchukulia mumewe, Auntie mwenyewe alienda kucomment kwenye ile page ya yule dada sasa ambaye ni mke wa yule jamaa mpiga picha, si ndio?
Yeah.
Na akaweza kusema kwamba huyu sio wako peke yako, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini mwisho wa siku kwa baadaye tena yule mwanamke akaja kuongea kwamba mambo ya social media sijui na nini, vitu fulani ambavyo watu yeah.
Kwamba anti ni mke mwenzangu, sio nini, kitambo yani.
Watu wengine wakaona kama hawakuwa serious na kile kitu ambacho wamekifanya. So of course watu wakaacha hiyo kutokana na haikuwa hivyo serious.
Yeah.
Sasa hivi kinachoendelea ni baada ya Aunt Ezekiel siku ya ilikuwa jana, ni jana, right, kuweza kuposti picha ambayo yuko kitandani na jamaa ambaye wengi of course hatumjui, umeona.
Jana. Jana, yeah.
Jana waliposti picha wakiwa wametupa migongo afu wako kitandani wamejifunika mashuka kama picha unavyoiona hapo mtazamaji wa SNS.
Ni kama hoteli.
Lakini leo asubuhi kaweza kumuonesha sura jamaa, yani wameposti picha ambayo walipigwa sasa wakati sura zao zinaonekana.
Yeah. Inaonekana, yeah.
Sasa watu wengi of course wamepita sana kwenye hiyo posti, especially mastaa. Nimekuwa surprised kumuona Hamisa Mobetto naye kaza kucomment, lakini Snura naye kaza kucomment, na baadhi ya mashabiki sasa wanadhania pengine huyu ndo bwana mpya wa Aunt Ezekiel, ingawa wengine wanafikiria pengine. Kwa mimi binafsi naweza nikadhani ni kazi, kwa sababu naamini na nafahamu yuko Zanzibar sasa hivi na pengine ni mmoja ya majukumu yake, lakini kwa yeye ameposti hajaweka caption yoyote.
Yeah.
Watu tena wa Instagram wameanza kujiongeza na kufikiria pengine huyu ndo mrithi wa Mose Iyobo.
Yeah, ameposti na kuandika morning, afa akamtagi jamaa anaitwa Alfo, umeona alfo.alfo. Sasa unajua nini? Mimi baada ya kuona posti ya jana ile ya anti ambayo wamepiga picha wakionekana migongo tu na mshikaji.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza nilihisi pengine ndo mshikaji. Unajua? Kwa hiyo baada ya kupita pitia maoni ya watu, kila mtu akaongea la kwake na vitu kama hivyo. Lakini posti ya pili ambayo kaiposti leo asubuhi inanipa mashaka kidogo kuweza kuamini kama ni mahusiano au kuna kazi. Kwa sababu gani? Picha ya kwanza nilivyoicheki ile ya jana, hapo ni kama hotelini fulani hivi.
Yeah.
Ya, lakini ni picha ambayo ilipigwa na mtu mwingine. Yaani hajapiga, sio anti mwenyewe.
Mm-hmm.
Ni picha ambayo ilipigwa na mtu mwingine.
Yeah.
Lakini kwa sababu tu ilikuwa ni picha ambayo imepigwa mgongoni, ni ngumu kuijua vizuri. Yaani picha ambayo, yani ni picha ambayo haijielezi sana.
Mm-hmm.
Lakini picha ya leo nikiangalia ndugu yangu hapa, hii picha ni picha ambayo imepigwa na cameraman ambaye ni mtu ambaye ni mpiga picha professional mzuri, yani na ikaeditiwa kabisa.
Mm-hmm.
So mara nyingi nakuona mara nyingi picha ambazo nimezoea kuziona kwa labda za mahusiano, umeona, au za wapenzi, zile za labda za chumbani au nini, ni za simu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hii kabisa ni mtu ambaye professional, mpiga picha mzuri, alikuja, umeona, akapiga picha, akaiedit hii picha kama unavyoiona, imeeditiwa vizuri na kupostiwa. Sasa nakuwa na maswali mengi. Inawezekana ni kweli na kuna mahusiano kati ya watu hawa, lakini mimi hapa kama ulivyosema wewe, naweza nikakuunga mkono, pengine ni kazi mzee, kwa sababu nikiangalia kabisa picha ilivyo inavyozungumza kuna asilimia kadhaa za ukazi hapa. Umeona?
Sema lakini tuangalie kama ni kazi basi ni movie, eh?
Inaweza kuwa ni movie.
Sababu naona hapa kabisa wako wamejifunika tu ni mashuka yale, ile mashuka na nini, lakini vifua wazi fulani hivi, umeona.
Yeah. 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 Alafu mwamba huyu ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana mtandaoni.
Ya, na kampost sasa hivi jamaa
Ana followers wachache sana na ameweka account, yani private account yake, pengine anataka kupata followers wengi.
wachache sana, so star yani. Yeah. I don't know, lakini nimeona Hamisa Mobetto vile vile kaweza kucomment. Of course ka comment katika njia fulani ambayo kama analeta masihara hivi. Jamani dada za asubuhi, pole na kazi. Afu kama hivi emoji fulani vya kutembea like anaondoka zake, umeona.
Kazi gani tena hii ambayo ana nani anamba nayo?
Yeah, sasa sijui mwana SNS kama umekutana na hii post umeitazamaje, pengine unahusishaje hii picha na uvumi ambao unaendelea kuhusiana na Aunt Ezekiel kuachana na Mose Iyobo?
Lakini tukumbuke kwamba wao wenyewe bado hawajaweka wazi kama wameachana au bado wako, yani haijulikani kama wameachana.
Hawajaweka wazi kama wameachana. Yaani
Tunajua tu bado wako pamoja, right?
watu wanahisi kwamba wameachana
Watu wanahisi na kutokana na maisha ambayo wao wanayaishi social media.
hata kupitia nani maoni yao, maoni ya watu mtandaoni.
Now, yeah. That's right.
Umeona, sijui siwaamini wacheza sinema. Yaani watu wengi, tena wengi wanakuwa na wanamlaumu Aunty. Yaani ukipita pitia maoni, lawama nyingi zinakwenda kwa Aunt Ezekiel, sio kwa Mose.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa sijajua nini ambacho kitafuata, kama ni kweli wameachana au mahusiano yao yapo. Na Aunty tayari, afu nikwambie kitu kimoja, Aunty ameshajua nini ambacho Watanzania wanafikiria kuhusu yeye, nini ambacho watu wanahisi kuhusu yeye. Sasa anafanya makusudi na yeye pia ili kuwa katika midomo ya watu na kuzungumzwa sana.
Okay. So kama anatafuta kiki au unataka kumaanisha nini?
Unajua iko hivi, fursa inapokuja, nafasi ikija, pita nayo. Yaani sasa hivi anafahamu kabisa ni nafasi ya kuzungumza sana na watu wengi wanamzungumza katika engo hiyo. Yeye pia sana anaamua kupita kule kule.
Okay, labda tuone mtazamaji wa SNS pengine wewe unaitazamaje hili, mtazamo wako share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo.